Naam. Basi wapendwa katika Bwana, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la nini mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Mapenzi ya Mungu ni yapi na mwanadamu anatakiwa afanye nini ili awe ametenda mapenzi ya Mungu au amefanya pendo la Mungu. Kwa maana Mungu yeye alifanya mapenzi yake kwetu ilikuwa ni sisi kumwamini, si ndio? Sasa kumbe katika mapenzi ya Mungu hayo, mwanadamu atakapotenda mapenzi ya Mungu, Mungu atamthibitisha sana. Amen. Tutakwenda leo kusoma katika kumalizia somo letu hili la nini mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa atende nini ili aweze kumpendeza Mungu na kuurithi ufalme wa mbinguni. Tutakwenda kumalizia vitabu vyetu viwili. Kitabu chetu cha kwanza tutasoma Luka ile 10 na mstari kuanzia wa 17 tutasoma mpaka wa 24. Lakini pia tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Mungu wa mbinguni awe pamoja nasi. Basi Luka 10 mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Nasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Wale wanafunzi 70 walirudi wakamwambia, Bwana, hata pepo wanatutii kwa furaha. Anasema walirudi kwa furaha wakisema hata pepo wanatutii. Yesu akawaambia, nilimwona shetani anaanguka toka mbinguni kama umeme. Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amina. Tunajifunza kitu kingine hapa. Anasema wale wanafunzi 70 walivyorudi kutoka kule Yesu alikoagiza waende kuhubiri, waingie katika kila nyumba washuhudie watu. Walivyorudi walikuwa na furaha. Walirudi kwa furaha kwa sababu wakasema, Bwana, pepo wanafurahi kwa sababu pepo wamewatii. Wanasema, Bwana, tumefurahi kwa sababu hata pepo wanatutii. Yesu aliwaambia, nimemwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Nimemwona shetani akianguka toka mahali pa juu kama umeme. Kwa nini Yesu aliongea neno hili? Kwa nini Yesu aliongea neno hili mpendwa? Yesu aliongea neno hili, neno kubwa sana. Yesu anawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka juu, kutoka mbinguni kama umeme. Alimuona shetani akianguka kutoka mahali pa juu ambapo alikuwa ameshika nafsi za hawa mitume. Anaanguka kwa sababu injili inahubiriwa, watu wanaamini. Hao Yesu, hiki kipawa cha pepo kutii ni kutimiza neno, ni amri aliyowapa ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Ila kitu ambacho kilichomfurahisha Mungu ni namna imani ya wale watu walivyoamini, walivyomwamini mwana pekee wa Mungu, walivyoamini nguvu ya Yesu Kristo, walivyomkubali Kristo ndani ya mioyo yao. Ndilo hilo neno ambalo lilikuwa la msingi, ndilo lililomwangusha shetani, ndilo lililomdondosha shetani. Ndio maana hapa chini anawaambia hivi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, kwa sababu mmeamini, mmefanya mapenzi ya Mungu, mmeniamini mimi, majina yenu yameandikwa mbinguni, bali si kwa sababu pepo wanawatii. Hii pepo wanawatii ni karama ambayo Mungu nimewapa. Amin. Si kwamba tuache kuwaombea watu, si kwamba tuache kuwahubiria watu habari njema, si kwamba tuache kufanya unabii. Hapana, tufanye unabii, lakini hiyo imani tufanye kwa mapenzi ya Mungu, tufanye yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika hiyo imani ndio maana Kristo anawaambia, nimeona shetani anguka juu kutoka mbinguni kama umeme, lakini msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu mmeniamini mimi. Furahini kwa sababu mmeiamini njia. Furahini kwa sababu mmeamini wokovu. Furahini kwa sababu mmeamini wokovu. Amin. Twende hapa 21, anakuja anasemaje? Anasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Yesu muda ule ule alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Tazama, anasema Baba, nakushukuru kwa sababu haya mambo uliwaficha. Anafurahi Kristo ndani ya moyo wake kwa sababu umewaficha wenye akili wa dunia, bali umewafunulia watoto wachanga, watu wachanga kabisa. Mungu umewafunulia jambo hili, na hivyo ndivyo ilivyokupendeza kwamba hawa watu waniamini mimi. Amina. Anafurahi kwa sababu wameamini. Ni utukufu wa Mungu kwake, anafurahi. Ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Amina. Malaika mbinguni wanashangilia sana. Anasema Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Baba ila hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anampenda kumfunulia. Yeyote Mungu ambaye Mwana atapenda kumfunulia juu ya Baba atamjua, kwa sababu akimwamini yeye ndiyo atakayemjua Baba. Kumjua Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo ndipo utakapomjua Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayemjua Mungu ila Mwana. Kwa hiyo Mwana akikufunulia wewe, Kristo alivyoagiza wale mitume waende kushuhudia, walivyoenda walifika kule, kwa sababu walitii, walimwamini kwamba tunakwenda kushuhudia kwa jina lako Yesu Kristo. Ndio maana wanakuja wanasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Anawaambia, kwa sababu hiyo nilimuona shetani anaanguka juu kwa mimi. Kwa sababu hiyo mimi hapa Kristo mmeniamini, nimemwona shetani akianguka toka mahali pa juu, toka nguzo, ngazi ambayo alikuwa ameishikia, anaanguka kwenda chini. Amin. Kutoka patakatifu anaanguka alipokuwa amepashika kwenu, anaanguka anashuka chini. Amin. 23 anasemaje? Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi. Mmebarikiwa, yamebarikiwa macho yenu ambacho mnakiona nyinyi, kwa sababu mnauona wokovu. Mmebarikiwa nyinyi. Anasema 24, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona myaonayo ninyi wasiyaone, kuyasikia myasikiayo ninyi wasiyasikie. Wafalme, manabii wengi walitamani kuyaona myaonayo ninyi wasiyaone, walitamani kuyasikia myasikiayo ninyi wasiyaone, kwa sababu ni nguvu, ni neema imeshuka ndani yenu. Hivyo ni Mungu amewafunulia hili jambo, ni imani ya ajabu ambayo imepandwa kwenu hapo. Mungu yupo ndani yenu, anawahudumia wakati huu. Amina. Ni neno la ajabu sana Kristo alikuwa anafundisha. Amina. Kumbe mapenzi ya Mungu kuyatenda ni kumwamini Yesu Kristo. Utakavyomwamini Yesu Kristo, hata pepo, hata unabii, hata kazi kubwa ya namna gani, amina, haitatendeka. Itatendeka kwa mapenzi yake yeye, na hata akiitenda, kwa sababu hicho ni kipawa amekupa. Amina. Ametoa hiyo mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, ameshaitoa hiyo, ni zawadi. Lakini imani ile, lakini ndio maana naambia, lakini amina, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, msifurahie hayo, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa, furahini kwa kuwa mmeniamini mimi. Kwa kuniamini mimi, ufalme wa mbinguni umefunguliwa kwenu. Amin. Twende tukasome ile waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen. Angalia, anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kila mtu aliye na imani ya Yesu Kristo anaushinda ulimwengu. Aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Amesema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Unaposhinda ulimwengu, maanake unafungua njia ya kwenda mbinguni, maanake unaingia mbinguni. Maana kushinda ulimwengu, maanake unaingia mbinguni sasa. Amen. Hiyo imani yetu, imani gani? Ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mstari wa 5 anasemaje? Anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ambaye anaushinda ulimwengu ni nani? Atakayeingia mbinguni ni nani? Anasema isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Asante Yesu. Ambaye anaushinda ulimwengu ni yule ambaye anamwamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Kumbe hii ametimiza mapenzi pekee ya Mungu aliye mbinguni, kwamba aniaminie mimi kama maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, maana huyu ataurithi ufalme wa mbinguni, maana huyu atamuona Mungu. Heri mwenye moyo safi, maana huyu atamuona Mungu. Heri aliyeniamini mimi. Heri macho yenu ninyi myaonayo sasa, kwa sababu mnaurithi ufalme wa mbinguni. Manabii na mitume wa zamani, manabii na wafalme wa zamani walitamani kukiona mkionacho nyinyi, walitamani kusikia mkisikiacho ninyi, lakini hawakukipata. Bali ninyi mmebarikiwa kwa sababu mnaurithi ufalme wa mbinguni kwa kuamini hivyo. Si kwamba tuache kuwaombea wenye pepo, si kwamba tuache kufanya unabii, si kwamba tuache kufanya kazi njema za Mungu, kushuhudia neno la Mungu, kuhubiri maneno ya Mungu, bali tuyahubiri yote haya, lakini tukifurahia kwamba tunamwamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, na tutaurithi ufalme wa Mungu kwa hilo, maana tutaushinda ulimwengu katika hilo. Amina.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, akulinde na akujalie kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike na comment ili uweze kupata video zetu zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni ahifadhi moyo wako na upate kuurithi ufalme wa mbinguni kwa kumwamini mwana pekee wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Amen.